Naam, na hii ni sehemu ya tatu ya simulizi nzuri kabisa na ya kusisimua. Sehemu ya tatu ya simulizi nzuri kabisa na ya kusisimua, simulizi ya Chombezo inayokwenda kwa jina la Isogeze kwa Chini. Kama si mpenzi wa Chombezo, yani haupendi kabisa mambo haya, basi usisikilize, lakini kama unapenda basi twende sambamba na mimi. Na pia kama uko chini ya miaka 18 si vyema ukasikiliza. Naam, lakini kama uko juu ya miaka 18 na mpenzi wa Chombezo, twende sambamba na mimi ili uelewe zaidi. Anza na sehemu ya kwanza, ya pili, na hii ni sehemu ya tatu. Basi tunaendelea kama ifuatavyo. Nikasikia jina la Mwasiti linatajwa pale mstarini na matron. Mwasiti Mahmud. Nilishikwa na butwaa sana, yani naye Mwasiti kakutwa na mimba au kafanya mapenzi na nani? Kwa sababu mimi mpenziwe hajawahi hata siku moja kulala na mimi Mwasiti. Na pia jinsi Mwasiti alivyojiweka ilikuwa ni ngumu sana kumuingilia, yani mtu ambaye ni mgumu kutongozeka. Nikaanza kuhisi pengine labda mwalimu mkuu, maana nilianza kutilia shaka Mwasiti kuitwaitwa na mwalimu mkuu ofisini kwake. Mwisho wa yote sikupata majibu sahihi hata kidogo. Lakini baada ya Mwasiti kupanda pale mstarini, Matron akamwambia ampelekee funguo za ofisi yake kule ofisini kwake. Aise, nilishusha pumzi kwa kasi sana, maana nilidhani pengine naye Mwasiti ana mimba, lakini kumbe sivyo bwana. Siku hiyo ikapita. Ilipita kama miezi miwili nikiwa pale shuleni. Nakumbuka kuna siku nikamuuliza Mwasiti kuhusu swala zima la kuitwaitwa na mkuu wa shule, na Mwasiti akafunguka na kuniambia kama ifuatavyo. Ukweli ni kwamba yule mkuu wa shule huwa ananitaka kimapenzi, lakini siko tayari kuwa naye na siwezi kuwa naye yule mbaba jamani. Isitoshe mimi nakupenda wewe tu Eri. Nimemwambia kuwa siko tayari, lakini huku anakuelekea yule mbaba ni kama analazimisha vile. Kwa hiyo ndio hivyo. Du, nilistaajabu sana. Kumbe mpaka mkuu wa shule naye ni mtu wa hovyo. Sasa yule mbaba mtu mzima anamtaka binti mdogo hivi. Ile shule ilikuwa ni ajabu sana kwa kweli. Anataka amchezee tu, na muda huu huu wanatuambia kwamba tusijihusishe na mahusiano ya kimapenzi walimu au wakati wao wenyewe wanawatongoza wanafunzi. Do salale. Sasa pale shuleni mimi nilikuwa ni timekeeper, yani mpiga kengele wa shule. Kengele zote nilikuwa napiga mimi. Kengele ya kulala, kengele ya kuamka, kengele ya mapumziko na kadhalika. Kuna siku wakati nimetoka kupiga kengele ya kulala, ilikuwa ni muda wa usiku kama saa 5 kasoro dakika 10 hivi za usiku, matron wa hostel aliniita. Yule matron ambaye aliyewasomea kesi wale mabinti walioshikwa na mimba. Nikaitikia wito na kumfuata pale alipo. Matron akasema, "Samani, naomba nisaidie jambo." Bila samani madam. Usiniite madam bwana, niite Vanessa. Niite Vanessa, unanihitaji madam? Nilistaajabu baada ya kusikia matron anataka nimwite jina lake halisi. Hakutaka nimwite matron. Sikutilia maanani sana jambo hilo, niliendelea kusubiri anataka nimsaidie jambo gani. Naomba tuongozane nyumbani kwangu. Kuna kazi ndogo tu nataka unisaidie. Na sio nataka, nakuomba yani unisaidie. Matron aliongea kwa busara, ingawa nilikuwa nataka niende hostel kulala. Basi nikaongozana na matron mpaka kwenye kota za walimu. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba kwenye ile shule kulikuwa na kota za walimu, yani nyumba za walimu. Ilikuwa ni mbali kidogo na madarasa, ndio ambapo kulikuwa na nyumba yake huyo matron. Yule matron alikuwa anaishi na mume wake, lakini baada ya kufika sikumkuta huyo mume wake matron huyo. Sikujua na sikutaka kujua huyo mumewe yuko wapi kwa sababu haikunihusu sana. Nilibaki tu nikimsikiliza anataka nimsaidie jambo gani. Matron akaniambia nikae sebuleni. Nikakaa chini huku nikitazama huku na kule nikishangaa ile nyumba ya matron. Baada ya muda kadhaa nikamwona matron ametoka chumbani kwake akiwa na nguo ya kulalia, wanaita night dress. Lakini yeye alivalia zile wanaita pajama. Wanawake wanazijua hizo, kwa sisi wanaume kidogo hatufahamu sana. Anyway, tuendelee na simulizi yetu.
Inaonyesha kabisa matroni ndani hakuvaa kitu. Matroni ndani hakuvaa kitu baada ya kuvaa zile pajama, yani hakuvaa chupi wala blazia. Mtume, mashallah, matron alijaliwa shepu nzuri kabisa. Nikiwa namuangalia kwa kuibiaibia kwa sababu nilikuwa namheshimu sana yule matron. Nilikuwa namheshimu, kwa hiyo sikutaka anione nikiwa namtazama. Muda huo nje tayari manyunyu ya mvua yalishaanza kudondoka. Ilikuwa ni miezi ya 12 hivi, na hali ya hewa ilikwisha badilika tayari na kuwa ya ubaridi fulani hivi. Nilitamani nimwambie matron niondoke, kwani nilikuwa simuelewi. Hiyo kazi anataka kunipa hanipi, anabaki tu kupita pita mbele yangu. Anapita mbele yangu kwa mwendo wa madaha. Anapita huku akienda kule. Wakati anapita alijitahidi kweli kweli kutingisha makalio yake. Na kwa sababu mle ndani tulikuwa mimi na yeye, nilikuwa namtazama tu, sikumuelewa alikuwa anamaanisha nini yule matron. Kupita pita kule kwa matron kulinifanya niendelee kumtazama, hususa kuanzia kwenye kiuno chake kushuka chini mpaka makalioni. Muda kidogo baadaye, baada ya matron kuniona nimejikunyata, matron akasema, "Unahisi baridi? Njoo kae huko chumbani basi." Hapana matron, hapa hapa mbona mimi pananitosha tu. Eric, nilikwisha kwambia uniite Vanessa, usiniite matron. Alafu mbona unaonekana kama muoga hivi? Unaogopa nini? Ikiwezekana leo ulale hapa hapa kwangu, maana niko mwenyewe. Usiwe na wasiwasi bwana. Unaogopa nini lakini wewe mtoto wa kiume? Wakati matron anaongea hayo, alikuwa akinipapasa shingoni mpaka kifuani, huku akilegeza macho kama anataka kusinzia hivi. Muda gani damu isianze kunichemka, mapigo ya moyo yakanienda mbio sana. Taratibu nikaanza kusimamisha uume, kwani matron alikuwa ananisisimua kimwili hatari. Nilishikwa na hisia kali sana, nisijue nini cha kufanya. Matron, Vanessa, naomba tu niondoke. Muda umekwenda sana sasa hivi, naomba niondoke niende nikalale. Niliongea huku nikianza kuhema hema mtoto wa kiume. Nikajifanya kama kunyanyuka hivi, akanishika kwenye mkonga ambao tayari ulikwisha simama kama chuma. Nilizidi kupagawa kiukweli. Sikutamani kuondoka hivi hivi bila kufanya ngono na matron, lakini sikuwa na ujasiri huo, kwani ni ghafla sana ujue. Ghafla, ghafla sana. Yaani from nowhere tu itokee tu circumstance kama hiyo, hata ungekuwa wewe isingekuwa rahisi. Baada ya matron kunishikashika, hakutaka kuniachilia, akanivua bukta niliyovaa na kuanza kuninyonya mkonga kwa ndimi yake maridadi kabisa. Matron aliunyonya mkonga kwa ufanisi wa hali ya juu, akianzia kwa chini mpaka kwa juu kwenye kichwa. Hebu hata ungekuwa wewe ungefanyaje? Ungeondoka? Aise, mashetani yakipanda, bora lawama kuliko fedheha. Wahenga ndivyo walivyosema hivyo. Tuendelee na simulizi. Nilishindwa kuondoka kwa kweli, nilishindwa kabisa kuondoka. Na akili ikanituma nimpe ushirikiano matron kwa kitendo kile ambacho alikuwa anakifanya. Kumbuka nilikuwa ndani ya nyumba ya matron na pale ilikuwa ni sebuleni kwenye sofa. Muda gani nisianze kumvua nguo yule matron, kwa sababu zilikuwa ni nyepesi, yani zile pajama alizovaa. Sikupata tabu sana kumvua, nikamvua ya juu akabaki matiti wazi yakiwa yananitizama kwa mbele. Mungu wangu, kichupa kilimjaa yule mama. Basi muda si mrefu, sekunde tu kadhaa zilipita, yeye mwenyewe matron alivua ile nguo ya chini. Mtalimbo ulizidi kusimama na kukakamanga ngali kama chuma. Baada ya kuiona papucha matron kwa macho yangu mawili, bwana, hali yangu ikawa mbaya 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 zaidi ya mbaya. Basi nikamlaza matron kwenye sofa mithili ya mende akiwa amefariki. Nikaukamata mtalimbo na kuanza kuupitisha taratibu kwenye papucha yule matron aliyeniambia kwamba nimwite Vanessa nisimwite matron. Mwalimu huyo jamani.
Alilalama sana matron kwa sauti za mahaba akitaka niisogeze kwa chini. Matron alilalama sana akitaka niisogeze kwa chini. Alilalama sana kwa sauti za mahaba, ambapo kama pengine kwa nje kungekuwa na mtu anapita, basi angeweza kusikia ile miguno ya kimahaba aliyokuwa anaitoa yule mama. Nilichostaajabu kabisa ni kwamba niisogeze kwa chini. Je, unadhani aisogeze kwa chini, aisogeze wapi na aisogeze nini? Basi usikose kuifuatilia sehemu ijayo, sehemu ya 4 ya simulizi nzuri kabisa na ya kusisimua, Isogeze kwa Chini, na msimulizi wako Lee. Ili usipitwe na sehemu zijazo, basi subscribe hapo chini, tukutane sehemu ya 4 ujue hatima ya kijana huyu wa sekondari baada ya kwenda kwenye nyumba ya matron. Baada ya kumvua nguo matron na yeye kuvuliwa nguo, matron akitaka tendo. Je, aisogeze kwa chini ili iweje na aisogeze nini na nini kilifuata baada ya hapo? Je, alikubali kufanya mapenzi kindakindaki na mwalimu wake, yani huyo matron? Unakumbuka matron ni yule mama ambaye aliyekuwa anawasema sana wanafunzi dhidi ya kuwa na mahusiano ya kimapenzi wakiwa shuleni. Sasa inakuwaje na yeye anamtaka mwanafunzi wa kiume? Basi tukutane sehemu ijayo.